Mambo mengi.
Amen. Angalia kule kwenye kamera mtumishi.
Baba Mungu
Ndio.
amenitendea mambo mengi.
Ndio.
Tangu tulivyoingia kwenye maombi ya kuomba kutolewa kwenye kiti cha kichawi tulichokalishwa kijijini, tukaingia kwenye maombi ya kuvuliwa kiatu cha kichawi, tukaingia kwenye maombi ya kuwasha taa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, taa imewaka.
Taa imewaka.
Taa imewaka. Maana baba, nilikuwa natarajia hata mwezi wa 10 usivuke nifungue biashara duka.
Ndio. Ndio.
Niliwazia sana, maanake kuna kipindi ulikuwa nikiingia hapo ukiutaja tu hilo neno la kusema yule anayewazia biashara imekuwa, ukawa unajua kabisa kwamba hili baba analisema.
Ndio. Ndio.
Na kweli Mungu amefanya. Nimeshafanya mipango yote, nasubiria tu tarehe ile ifike nifungue.
Ndio.
Ila nifungue biashara duka.
Ufungue biashara. Na kabla hujaja hapa hiyo mipango ilikuwaje?
Baba, mipango yangu ilikuwa inaenda, ilikuwa nikishika 200,000 inarudi mpaka nabakia na shilingi 5,000 mfukoni, na inaishia kwenye mazingira ya nasa nasa tu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi baba, mambo yangu yanaenda vizuri, na changamoto niliyoko nayo ni huyu mgeni uliyeniambia amevamia nyumbani.
Ndio. Ndio.
Huyu ndiye anayenitisha baba.
Hataonekana.
Amen.
Amen. He is saying that he was suffered.
Kwa hiyo hebu tukusikie. Kwa hiyo wewe maombi ya taa, taa imewaka.
Taa imewaka tena sana.
Ndio.
Imewaka tena sana.
Kwa hiyo unawaambiaje watu wa Mungu ambao wakiambiwa vitendo vya imani ama maombi makuu ya siku ya Jumapili wanakata tamaa, maana naona ni kana kama ameomba sana na Mungu hatendi?
Yaani imewaka. Baba, ni kwamba yani labda niwaambie tu hawa.
Ndio.
Baba anapoachilia baraka, anaposema pokea, watu tunapokea.
Ndio. Ndio.
Tatizo kwenye kwenda kufanya kazi, kuna wengine wanaenda wanalala.
Ndio.
Ila baba hakukutuma uende ulale.
Ndio.
Amekwambia pokea mwanangu, nenda kafanye kazi na ukabarikiwe.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wengi tunaokuja hapa kutoa ushuhuda, tunatoa ushuhuda wa kubarikiwa.
Ndio.
Ina maana tumefanya kazi na ile kazi imeleta matunda.
Ndio.
Lakini yote yametokana na hii mbegu, hii kupanda mbegu.
Amen, amen. Na hii mbegu.
Ili neno la kupanda mbegu hata mimi nilikuwa sielewi maana yake.
Ndio.
Lakini tangia nianze kupanda mbegu, baba, mambo yangu hata waliokuja pale nyumbani bila shaka wanaona hata kwenye mizao nimeshapanda.
Ndio. Ndio. Umeshapanda.
Nimeshapanda, migomba iko pale imenawiri na mifugo iko pale.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahia ile neno la kupanda mbegu, nimejifunza sana.